Vijana wametakiwa kujitokeza kiukamilifu katika zoezi la kusajili maafisa wa polisi ambalo linatarajiwa kufanyika wiki ijayo. Akizungumza katika warsha iliyowaleta pamoja vijana kutoka sehemu tofauti za kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi nchini NPSC Eliud Kinuthia ameeleza kuwa tume hiyo imeanza mpango wa kukutana na vijana wanaopanga kushiriki katika zoezi la uteuzi wa maafisa wa polisi kote nchini ili kuwatayarisha kisaikolojia kuhusu mambo muhimu ya kuzingatia wanapokwenda katika sehemu za zoezi hilo pamoja.
Sisi kama tume ndiyo haya tunazungumzia kwa hii warsha, ndiyo tuwahimize vijana. Jambo moja tumechukua na mikakati ni kukutana vijana wakiwa wamerelax kama leo. Unaona hakuna kijana nakimbia, kuna kijana anaitishwa makaratasi kwa sababu leo wamerelax, wapate ile information na ujumbe ambao utawawezesha kujitayarisha. Tunatumaini matunda ya hii ni kwamba vijana watajitokeza kwa wingi.
Aidha, Eliud ameeleza kuwa zoezi hilo limehusisha washikadau tofauti kuja kufuatilia kwa ukaribu ili kuepuka visa vya utovu wa nidhamu na ufisadi na kuhimiza uwazi katika zoezi hilo zima, huku akiwataka vijana kutosikiza dhana potovu za kuwa kazi hizo ni za watu maalum na badala yake kujitokeza kwa wingi.
Saa hii tunaweka wazi pia katika kule uwanja tumeweka wazi, kutakuwa maafisa wa EACC, kutakuwa na maafisa wa IPOA, kutakuwa na maafisa na vikundi vya kijamii ambazo zinaweza kutazama, na kunakuwa pia na mashehe na wahubiri watakuwa pale wakitazama, na viongozi wa serikali katika idara ya National Government Administration, machifu watakuweko. Kwa hivyo nafasi ya udanganyifu siioni ikitokea, kwa sababu hawa wote wataweza kuandika ripoti zao. Tungeomba vijana wajitokeze kwa wingi, nafasi ziliyoko ni zenu, kusiwe yule mzuri amebakia nyumbani, kukaja yule ambaye astahili, na ni wewe ambao hukujitokeza, hiyo nafasi ikaweza kwenda kwa mtu mbaya.
Tume hiyo imeweka wazi kuwa wanatarajia kusajili zaidi ya maafisa 5,000 kote nchini wa polisi ili kuja kufidia wale waliopungua kutokana na sababu tofauti zikiwemo kustaafu na vifo. Hii ni mojawapo ya hatua zilizopigwa katika kuleta mabadiliko katika idara ya polisi, kwani warsha hizo zinaandaliwa kote nchini wiki moja kabla ya zoezi la usajili wa maafisa wa polisi kwa mara ya kwanza hapa nchini. Huku zoezi la kuwasajili maafisa wa polisi linatarajiwa kuanza wiki ijayo, matayarisho ya sajili hizo yameonekana kuchukua mkondo tofauti, huku tume ya polisi ikiweza kuingia nyanjani kuhakikisha kwamba imewatayarisha vijana katika zoezi hilo na kuweka ni jinsi gani wataweza kushiriki katika zoezi hilo bila usumbufu wowote. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Sofia Abdullahi.